Karibu ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, habari tulizokuwepo nazo leo ni pamoja na mkazi wa kijiji cha Mgongola A kata ya Kamgo wilayani Handeni mkoa wa Tanga ameuawa kwa kukatwa kichwa na watu wasiojulikana alipokuwa akichuma mboga shambani. Mimi ni Oliver Msa. Tanga. Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amethibitisha kutokea kwa tukio na amesema watu watano wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tukio hili. Baba mkwe wa marehemu Ndigo Shauri amesema hata wao hawafahamu chanzo cha kutokea kwa tukio hilo. Vile vile diwani kata ya Kamgwe Sharifa Abebe amesema kwamba tukio la ukataji kichwa limetokea Julai 27, 2023 wakati wa jioni katika kijiji hicho. Imesemekana marehemu alikuwa na mtoto wa mwaka mmoja na nusu mgongoni. Hata hivyo, Mark Mohamed ambaye pia ni mkazi wa kata hiyo amesema kutokana na kifo hicho cha kikatili wameona amani haipo katika kijiji chao. Vile vile wakazi wa kata hiyo wamedai kukatwa kwa kichwa ni tukio la pili katika wilaya hiyo ambapo katika kijiji cha Kasunga iliwahi kutokea na kichwa kutokuonekana. Serikali ya Japani kupitia ubalozi wa Tanzania itaendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA hasa katika sekta ya kilimo na usindikaji wa mazao ya vyakula ikiwa ni mojawapo ya sehemu ya kilimo kinachofanyika nchini humo. Balozi wa Japani nchini Yasushi Misawa amesema haya wakati wa makabidhiano ya vitabu 61 vya lugha ya Kiingereza kwa menejimenti ya chuo kikuu katika kampasi ya Edward Moringe. Misawa amesema Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni mojawapo ya vyuo vikuu vyenye matumaini makubwa nchini Tanzania kuwepo kwa ushirikiano wa karibu na nchi yake ambayo umeendelea kudumu kwa muda mrefu. Naye makamu mkuu wa SUA Profesa Raphael Chibunda amesema ziara ya balozi huyo katika Chuo Kikuu cha Sokoine ni kuendeleza ushirikiano baina yao. Vile vile kupitia vitabu hivyo ataendelea kupokea wanafunzi kutoka chuoni hapo. Hivyo Japani inaweza kushirikiana vizuri na SUA katika sekta ya kilimo na usindikaji wa vyakula kama mojawapo ya sehemu ya kilimo ambayo hata wao wamekuwa wakifanya. Siha. Baraka Tanford mkazi wa kijiji cha Melali wilayani Siha mkoani Kilimanjaro amelazimika kulala nje baada ya nyumba yake kubomolewa na watu wanaodai eneo ambalo nyumba yake imejengwa kuwa ni mali yao. Akizungumza, mkuu wa wilaya ya Siha Timbuka amesema atawasiliana na mkuu wa polisi wilaya OCD ili aweze kufahamu ufumbuzi wa jambo hili na kuona ni kwa namna gani linaweza kutatuliwa kwa amani bila vurugu yoyote. Kutokana na tukio hilo, mkazi huyo mwenye familia ya watu sita amemuomba mkuu wa wilaya hiyo Christopher Timbuka kuwasaidia katika utatuzi wa mgogoro huo. Hata hivyo, Baraka mwaka 2016 amesema alikuja mtu na kudai eneo hilo ni lake na vilevile walifikia ofisi ya kijiji na kuonyesha nyaraka kuwa ni mmiliki wa eneo hilo, kwani alinunua toka kwa Thomas Mumari ambaye kwa sasa ni marehemu. Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji hicho Florence Tesha amesema kuwa wakati zoezi hilo la ubomoaji linafanyika, yeye kama mwenyekiti wa eneo husika hakushirikishwa, hivyo hafahamu chochote. Nikiripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Oliver Musa wa BNHVO TV.